Ndugu zangu wana Serengeti, nataka kuongea jambo moja, nalo ni jambo la mshikamano wa Watanzania. Nataka nizungumze nanyi kwamba pamoja na mila na desturi zetu, lakini suala la umoja wa Watanzania ni suala muhimu sana. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu alipotuumba hakuumba kwamba mwenye kichwa fulani anachozaliwa nacho ana akili zaidi kuliko mwenziwe. Lakini pia hatukuambiwa kwamba mwanamke ana akili zaidi kuliko mwanamme au mwanamme ana akili zaidi kuliko mwanamke. Mwenyezi Mungu alitutofautisha kwenye zile kazi alizotupa, kazi ambazo alituambia wanawake tutabeba mimba na tutazaa kwa uchungu, na akatuumba kwenye maumbile hayo. Wanaume mkaambiwa nyinyi ni wasimamizi wa wanawake na mtafanya kazi kutunza familia zenu. Lakini jinsi tunavyokwenda, wanawake hao sasa wanafanya kazi na kutunza familia zao. Uongo kweli? Nataka niwaambie, nimeanza na hadithi hiyo kwa sababu nimeanza kusikia maneno kwamba mgombea wetu huyu ni mwanamke na kwa mila na desturi zetu hatutaki mgombea mwanamke. Kwenye maendeleo, ndugu zangu, hakuna mwanamke, hakuna mwanamme. Mimi ninayesema hapa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndani ya miaka 4 nimefanya makubwa sana. Sasa ingekuwa mwanamke hawezi, nisingeweza kuyafanya. Mungu alituomba wote na akili sawa, akatupa na uwezo wa kufikiri. Ukiwa mwanamke unafikiri, ukiwa mwanamume unafikiri. Tena mwanamke mwaminifu zaidi na mtendaji zaidi kwa sababu ya woga kuliko mwanamume. Nataka niwaambie ndugu zangu, niwaambie wazee wetu, pamoja na mila na desturi zetu. Na nimeanza kusikia, mwenyekiti umeondoka, lakini nimeanza kusikia maneno pia kwamba huko CCM mara sisi wametupa wagombea wanne wanawake. Kwani wanawake wana nini? Nataka kuwaambieni watachapa kazi sawa sawa na wengine walivyochapa kazi. Mkoa huu utaendelezwa na wanawake na wanaume wote kwa mshikamano wetu. Tanzania hii itatekelezwa mambo yake, itaendelezwa na itajengwa na wanaume na wanawake wote kwa umoja wetu. Kinachosema hapa cha muhimu hapa, sote ni Watanzania, sote ni wa taifa moja, sote lazima tushikamane kama waasisi wetu walivyotuambia, tushikamane tujenge nchi yetu. Kwamba huyu mwanamke, huyu mwanamme, hayo hayapo, hayapo ndugu zangu. Ulimwengu huu unajengwa na wanawake na wanaume. Kuna wanasayansi wanawake na wanaume. Kuna madaktari wanawake na wanaume. Na unapokwenda hospitali husemi huyu daktari mwanamke asinitibu, au mnasema unatibiwa na mwanamke na mwanamume, si ndio? Unapolindwa, ulinzi wa Tanzania unalindwa na askari zetu hawa wanawake na wanaume. Au tumesema askari wanawake hawafai kulinda? Si wanapangwa malindo? Si Tanzania yetu iko salama? Tofauti iko wapi? Sasa mimi niwaombe ndugu zangu, mila, desturi, makabila hayatatusaidia sana kwenye mwendelezo wa nchi yetu. Hakuna, hayatatusaidia sana. Niwaombe tuimarishe mshikamano wa Watanzania. Tuimarishe mshikamano wa Watanzania. Hata mimi nilivyoingia Kuna waliobeza kwamba sitaweza, lakini leo tunazungumza mengine. Leo tunazungumza mengine ndugu zangu. Kwani waombe sana watu wa mkoa wa Mara, wana Serengeti, tupige kura kwa chama chetu. Kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Aliyesimamishwa na chama tumejiridhisha kwamba ataweza. Tutaweza kufanya naye kazi. Tutaweza kumshushia fedha afanye kazi na madiwani, maendeleo yapatikane kwenye maeneo yetu. Chama cha Mapinduzi tumejiridhisha hivyo. Sasa hapa hakuna mwanamke au mwanamme, wa kabila langu, si wa kabila langu, muhimu mshikamano wa Watanzania na wote twende tukafanye kazi, twende pamoja. Mmenielewa?